Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza amewataka waandishi wa habari kuendelea kushikamana katika kipindi hiki kigumu cha majonzi ya kuwapoteza waandishi watano katika ajali iliyotokea mkoani Simiyu. Akizungumza na waandishi wa habari katika kikao cha Mwanza Press Club, Mhandisi Robert Gabriel ameendelea kuwahimiza waandishi wa habari kuendelea kuwa na mshikamano na kujipa moyo katika kipindi hiki kigumu cha majonzi.
Wote wa vyombo mbalimbali, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ya mimi kikubwa zaidi ni kwamba tulipata changamoto kwa pamoja kama wana Mwanza, lakini nyinyi kama waandishi wa habari ni watumishi ambao mlikuwa pamoja nao. Tunizidi tena kuwapa pole, lakini kikubwa pia ni washukuru kwa mshikamano wenu mkubwa tangu wakati wa ajali mpaka tukapata nafasi ya kuweza kuwa na ibada ya pamoja ya kutoa heshima zetu. Na mimi nimekuwa nikifuatilia mpaka hatua mbalimbali kwa timu tulivyogawanyika za kuweza kuwasindikiza na kwenda kuwaweka katika nyumba yao ya milele. Kwa hiyo hili ndio ubinadamu wetu, ndio maisha yalivyo, lakini changamoto hizo basi zitupe nguvu tena na kuamini ndio maisha yalivyo, majukumu popote pale kwenye kazi zetu. Mungu anaweza akamchukua mtumishi wake wakati wote na mahali popote, lakini kikubwa niwapongeze kwa ufuatiliaji wa karibu. Lakini ofisi yangu ipo inaangalia zaidi waandishi wetu wa habari ambao wako katika mazingira yetu, wameacha familia, lakini lengo ni kushirikiana na uongozi mzima wa Mwanza Press Club. Watakaporudi tuone nini kinakwenda. Lakini nimekuwa karibu sana na majeruhi na familia zao, na jana nilikutana nao tena, na mchana huu najiandaa kwenda. Lakini madaktari wameweka nguvu kubwa sana kwenye kuhakikisha maisha yao yanarudi katika hali ya kawaida. Na mpaka jana ripoti nilizozipata, dalili za kufanyiwa upasuaji hazikuonekana, na wanaendelea, na wameniambia ndani ya siku mbili tatu wanaweza wakaanza kubadilika hata kuweza kukaa na kuruhusiwa kutokana na hali halisi ya mazoezi na aina. Kwa hiyo kikubwa tupongeze uongozi wa hospitali yetu ya kanda ya Bugando, madaktari wa kila aina, wa mifupa, wa mifumo ya fahamu na magonjwa haya mbalimbali. Kwa hiyo timu kubwa zimekuwa zikipita kwa ajili ya kumhudumia. Kwa mimi ofisi yangu pia iliguswa kama mnavyofahamu. Tutaendelea kushirikiana kwa haya ambayo mmeyapanga na zaidi kuangalia hao watakao kuja, wameacha wajane, wameacha mtoto, tutaona namna ya kufanya. Na tayari hata mimi kuna baadhi ya na rambirambi pia nitaendelea kufuatilia. Lengo pia ni kuona hali inakuwa ni nzuri, na hata matibabu yao walioko pale ofisi yangu pia imelichukua kwa upaumbele, namna ya kuhakikisha kabisa familia zao zisihusike na changamoto. Uwezo najua haupo, matumizi ni gharama. Kwa hiyo tutaendelea kujiridhisha kwamba hali zao na baada ya hapo zinaimarika. Kikubwa niwatakie tu utendaji kazi mwema, niwatakie mshikamano katika yote mlioyapanga, yote mnayoamini kwamba yatawasaidia na kuwanufaisha kama Mwanza Press Club, yote yenye baraka, yote yenye heri. Inshallah Mwenyezi Mungu awasaidie kuweza kuyakamilisha. Kwa hiyo mimi niwatakie utendaji mwema. Ofisi yangu, ofisi yenu ipo tayari, hii ya mkuu wa mkoa ni ofisi yenu. Endeleeni kuitumia kila wakati.
Lakini katika dua zetu tuzidi kuwakumbuka hao, ni mapema bado mioyo yetu ina vidonda. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yao walitoa kwa ajili ya taifa lao, kwa ajili ya kazi walioipenda. Basi Mwenyezi Mungu awape pumziko kubwa la amani, na familia walioachwa wapendwa wetu tuendelee kuwahudumia kwa kadiri ya nguvu na uwezo Mungu anaotupatia. Asanteni.
Mtazamaji wa Zainab Online TV, kama bado hujasubscribe, subscribe ili uendelee kupata habari motomoto kutoka hapa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.